Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla, niko in the area kama bacteria Buddha. Kwa Kenyan rap game, rap industry ama kwa hip hop game hapa Kenya, huwa kuna story mob sana ya wasanii kujigamba nini nini, nani mkali nani mkali, but kuna wasee wawili ambao hata mafans wao pia huwa wanajigamba sana kwamba huyu ni mkali dhidi ya huyu. Namzungumzia Khaligraph Jones na Octopizzo Buddha. Hawa wasee walianza kitambo sana, but Octo alikuja kaingia game mbele ya Khaligraph, yani alikuja akajulikana mbele ya Khaligraph mazee. So way back kabla Octo kujulikana sana vile, kuna venye walifanya some, kulikuwa na competition fulani hivi ya kurap, yani I don't know whether it was freestyle ama cypher ama ilikuwa rap battle, but kulikuwa na competition ambayo Octo na Khaligraph walienda kupimana mazee, na Khaligraph akaibuka mshindi akawin hiyo tuzo mazee. So from there on Octo aliendelea tu kuwa mkali, akaingia kwa game akawa na chapa chapa wa marapa wenye walikuwa hapo wakali, kina Jerry Dubis, We Bus, kina Bamboo, yani akawa na beef nao akawa diss cause kuna a certain competition pia ambayo ilikuwa sijui ni freestyle ama nini ambayo ilileta Octopizzo na Abbas, na kwa hiyo performance Octo aliibukia mshindi. So from there Octo alikuwa yani each and every song Octo anamdiss Abbas, mara nilimada Abbas kwa booth, vitu kaa hizo mazi. So time Khaligraph anakuja kwa game, alikuja na swag tofauti cause watu walikuwa wanasema amekuja na accent ya majuu, ile accent yake ilikuwa na majuu, and then alikuwa na rap na ngoso sana mazee. So ilisikika kwa ma interview za Octo mob sana akisema huyu jamaa na accent fake, sijui mara sijui naimba na ngoso, and then Octo alikuwa anajidai eti yeye ana represent hood, yani mtaa tu, yani anachupiga ngoma ya Afrika anaipeleka mpaka majuu, ngoma za Kenya. So yeye alikuwa anajigamba eti yeye ana rap na Kiswahili na Sheng mostly, but Khali alikuja na ngoso and then na accent fulani ya QK UK maze. So kwa interviews mob ilisikika Octo akimdiss diss Khaligraph, lakini hakuwahi kutoa a diss track. But hiyo story yani ya Octo kumwongelea sana Khaligraph nini haikuenda poa na Khaligraph Jones. That's why OG akiingia kwa game aliingia studio mazi akarecord a diss track kumdiss Octopizzo. Track inajiita Iran 254. Yani yeye ndio mkali 254 kwa marapa maze. Nataka usikize hii diss track, cause hii diss track ilimdestroy sana Octo maze. Mi personally nilikuwa najua Octo ata respond ama nini nini nini, but dude hakuwahi kurespond maze. First nikupatie diss track usikize maze, and then after that nitakwambia kenye kilitokea buda. Iran 254. Hii ni diss ya Octopizzo kutoka kwa Khaligraph Jones akiwa bado myanga anaingia kwa game maze. Sikiza.
It's gonna be more somebody about to die today.
Somebody's about to die today.
So put my name out your mouth, 'cause I'ma get you when you walk around my way.
Anasema somebody's about to die today. Just put my name out of your mouth, cause nitakupata ukiwa unatembea tembea around here. Ni nani huyo anafaa dedishwe?
It's gonna be more somebody about to die today. So put my name out your mouth, 'cause I'ma get you when you walk around my way. And since nianze kupata fame na pesa, kuna msiako na machungu. Juu zangu sipatiwi na kamzungu. And still bado kuna guts za kujichocha. Na mlami akikutoka kesho utarudi oche. Illuminati.
Eti since nianze kupata pesa kuna msee anaona machungu. Juu zangu sipatiwi na kamzungu. Hiyo ilikuwa diss, hiyo straight diss kwa Octo maze. Hizo bars zilimlenga Octo cause by that time Octo alikuwa ameoa mzungu maze. So huyu jamaa anakumwambia Buda, nimeanza kupata do, umeanza kuweka jina yangu kwa mdomo yako sana, ukienda kwa interview mara oh, mara accent fake accent, mara nini nini nini. Buda, huyo mlami akikuacha siku moja, si utarudi ocha eh? So anasema Octo anamuonea wivu juu anapata do, and then It's sad maze, Octo na huyu wife wake waliachana, but hii ni tena after hii track kutoka hii mbeleni basi, but sikiza.
Wanna be. Nigga, what the hell you tripping about? I done had it with this bull, I'm about to kick him out. Going him sick, basi jua kali tiba. Mark Muga, when do the project to Ali Kiba? First to beef with the legend, 'cause you knew you had the hype, but now you calling me out. You spoiling for a fight. You should know that when I'm through with you, I take away your life. A lot of people don't know.
Anaambiwa first you dissed the legend Abbas, but alikule to fly maze. Sahi ukaenda kwa Bamboo pia na sahi unajaribu Khaligraph. Sikiza.
Vile ulikuwa umesota. You was like,
Yo kali sunshike kanyama quarter.
I used to get pissed off 'cause nigga, you were lazy. The reason you out there is courtesy of your lady. Maskini akipata matako liyambwata, ukatoka maboys wako ukijidai wendo smarter.
Ati jamaa wakati alikuwa amesota alikuwa anamwendea Khaligraph, buda si unishikia kanyama kwota ba. Siku hizi anajidai tough juu sahii ako na dem mzungu mazi. Namwambia maskini akipata matako ulia mbwata. Damn man, mpaka sahii hadi ameachana na maboys wake wenye walikuwa wana hustle nayo.
This K Jones, hakujua ye ni Python. Kwa mic will bite, so kwa mic when ni Tyson. I once killed you in the battle, uko wapi? Then this dude brought a fight.
Okay.
Mbele ya umati, you was like,
Hawezi kunishinda, mi sitaki.
who the hell wears pink jeans, nigga, when you body? You walk around
Umesikia? Na time Khaligraph alimshinda kwa rap battle mazi. So akiwa na maboys wake je, Octo analia, hizi ni shinda si. Damn man. Khaligraph Jones, sikiza.
thinking you're the best in the game. You don't even got a whip, you invest in your chains.
Okay.
And who's talking now? Your career, I'ma finish it. Fame yako ni ya Kenya pekee, uko limited. Me on the other hand, I'm known in the EA. Nikiwa night sessions, where uko in your PJs.
Eti fame yako ni ya Kenya pekee. You are limited, Buddha. Yaani Khaligraph alikuwa anaingia kwa game bado hajajulikana hata Afrika ama wapi, lakini alijua tu Octo Buddha, wewe fame yako ni ya Kenya pekee man. Na hiyo shine yako na Kiswahili yako Buddha, mi napeleka rap internationally man. Damn, that was hard mazi. Sikiza tu.
It's not beef, I'ma throw you in the freeway and give you a smack in the face right on your B-day. I got things that I have to say.
Okay.
I'm just from a conversation with Dr. Dre. He was like, Jones,
None of your tracks is whack for 5 mil. Can we sign you on Aftermath?
what taught you how to rap? In other words, Kevo made you. But seriously, which radio station would have played you? Whack
Eti ni nani alikufundisha kurap? Eti Kevo made you. Kevo mgani? Kevo K4 sama nani? Maybe Kevo K4 mazi, cause hao ndio walikuwa squad ya Octo wakati wanakuwa kuwa, lakini mwisho wakaachana, ukasikia Kevo K4 wakijoin hizo crew za Khaligraph freestyle nini. Yeah, so maybe ananini, and then hapo anasema ndiye ametoka tu kuongea na Dr. Dre. Eti hizo ngoma zenye unachapa buda ni kali buda, sio za pesa kidogo maze. Si ni kusign hapa Aftermath. Hiyo ni kujigamba man. I don't think by then kama hata Dr. Dre alikuwa anamjua Khaligraph man, but ni diss track, so mpaka ujionyeshe wewe ni mwanaume buda. Sikiza OG.
ass flow, na accent ya Alego. Kizungu imechapa, nigga, you not in my level. Your boy Virus is way better than you. But since you made it, you don't even remember your crew. But side issue, ni kusho hawezani na kitu. Ndakufanya vile Kidero alifanyia YT tu.
Kidero alifanyia Waititu nini? Kidero alishinda Waititu kwa hiyo race yao ya governorship maze, kugavana Nairobi maze. Hiyo ilikuwa 20 maybe 2013 huko chini nyuma, but huyu msee alikujia Octo maze, anamwambia buda, kizungu yako imechapa na accent ya Lego. Jamaa anatusi watu from Siaya man. Damn. Okay, nowadays nasikia na, okay, nimesikia ngoma nyingi za Octo maze. Jamaa anajaribu kuandika kizungu kizungu cause nowadays yani maybe aliona hiyo sheng yake plus Kiswahili yake haipeleki mahali mazee. Nowadays ana fuse, anaweka, anaimba kizungu kizungu kidogo yani. Yeah, so maybe anataka anajaribu kupenya to market za majuu man. Inabidi saa zingine man, hakuna otherwise.
Ubaya siku hizi hata ameacha rap man. Msee siku hizi anaimba Lingala ma rumba. Damn.
What up, soldier boy? It's about to be over, boy. You local, I'm international, Mr. Border Boy. I told you, boy, I never trip, 'cause I be sober, boy. Your style is played out like them cheap ass corduroy. Success
Eti wewe ni local, mi international buda.
psycho measured na pictures za FB with your fake gold chains, hautatisha my MC. So next time check yourself before you diss me, 'cause can't nobody do it like the 1960. Baba Yao, Baba Yao. Khaligraph Jones, Khaligraph Jones. Baba this, Baba Day Father, Day Father. It's gonna be more.
Buda hii ilikuwa hard mazee. Anasema Octo anaringa na fake chains man. Hizo chains zake ni kuna fake golds, yani haziko yani original mazee. Okay, Octo kitambo alikuwa na, even up to now Octo ndio mmoja wa yule most stylish rapper mwenye yani swag zake ziko sawa. And then Octo from mahali ametoka ghetto kule Kibra mazee, so to the world anajaribu kushow picha ingine. So hapo mi nilimrespect, but about the fake gold chains hapo sina say man. And then anasema success haikui measured na pictures then una post kwa FB mazee. So unajua nowadays watu wana exaggerate vitu mazee. Jamaa unaona amepiga picha akiwa mahali nini, but ukiangalia in reality buda, huyu jamaa hata mahali anatoka hata hakuna hizo vitu zenye nini mazee. It's either ni Photoshop ama amechukua kitu ya mwenzake anaanza kujigamba nayo. So hii ni kitu OG anajaribu kumwambia Octo, buda, hizi vitu zako ziko real ama ni vitu zenye umeomba unatumia then unarudisha man. Hiyo ndio swag ya siku hizi, watu kuchukua vitu na mahali anatoka mazi. Yani unataka watu waone kama unaishi life ya juu, lakini life iko down man. So this track ndo hiyo maze. Octo karibu edition na Khaligraph man, but it's good. Aliendelea, but the thing is yani watu wengi walingojea response ya Octopizzo towards this track, but hakurespond man. So alibakia tu kurusharusha maneno kwa akitoa track anarusha maneno yani zenye, yani mara sijui ngoma zangu sing along, ngoma zangu sing along, ngoma zako tiki tiki tiki. So hapo tulijua ati anamdiss Khaligraph juu Khaligraph ndio huwa ana rap faster, but in rap game buda, the best rapper ni yule mwenye ana rap faster na ana speed sense mazee, yani ako na lyrical mazee, ako na lyrics mazee. So hapa Octo alipigwa 10-0 juu hakurespond. Hivyo ndo tumeimaliza mazee. Irun 254 up to now mazee, mpaka saa hii tunajua Khaligraph yuko ahead of Octo mazee, cause of awards yani amepenya hadi market za nje, amepenya hadi market za nje cause yuko Nigeria, yuko wapi, yuko amepata mawaza na nominate, amekuwa nominated kwa BET, amewin MTV, Sound City. So Octo inabidi ya pull up socks na venye siku hizi anadu mazee. Octo nowadays yani ameacha zile ngoma za kurap sana. Sijui kama ana introduce yani style yake mpya ama I don't know man. Hivyo ndo venye kulikuwa mazee. Irun 254 Khaligraph Jones ni diss ya Octo. Umeipata hapa kwa Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Subscribe buda, cause next takam na diss ingine. Tulia tu jue ni gani mazee. Inaweza kuwa ya Octo, inaweza kuwa ya msanii fulani, but ni ya Khaligraph Jones. So keep it Juma DePinbwoy man.